Milele. Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii, na leo tupo Jumapili ya 4 ya kipindi cha Pasaka, ni kipindi cha mwaka C. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 10 mstari wa 27 hadi wa 30. Kondoo wangu husikia sauti yangu, mimi nawajua nao hunifuata. Mimi nawapa uhai wa milele, nao hawatapotea milele, wala hakuna mtu atakayeweza kuwatoa mkononi mwangu. Baba yangu ambaye ndiye aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna awezaye kuwatoa mikononi mwake Baba. Ndugu zangu katika Kristo, kama nilivyosema, Injili ya leo ni fupi kabisa na ni rahisi pia. Inasema kwamba Yesu anaeleza kwamba kondoo ambao amekabidhiwa, kondoo ambao ni wake, hawawezi kupotea. Yeye anawamiliki, ni kondoo wake. Na umiliki wake huu unaanzia kutoka kwa Baba, kwa sababu yeye ni kitu kimoja na Baba. Kwa hiyo kondoo wa Mungu hawawezi kupotea. Kondoo walio wake Mungu ambao Yesu Kristo amekuja kuwakomboa kwa damu yake hawawezi kupotea hata mmoja. Kwa hiyo wewe na mimi ambao ni wabatizwa katika Utatu Mtakatifu hatuwezi kupotea. Hata labda tukijitahidi kujionyesha kwamba wakaidi kutokufuata yale aliyofundisha Yesu Kristo, lakini bado tunabaki kuwa wana wa Mungu, japokuwa katika hali ambayo sio timilifu, katika hali ambayo sio ya ukamilifu, katika hali ambayo sio ya utakaso. Kwa hiyo tunaalikwa kupokea ukweli kwamba sasa kwa kifo na ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo tumekuwa rasmi kondoo wake Yesu Kristo. Na yeye anasema kwamba hawezi kuacha hata mmoja wetu apotee, kwa sababu sisi ni kondoo wake na tunasikia sauti yake, japokuwa sio mara zote tunaifuata, lakini tunaisikia sauti yake, tunamfuata. Yeye anataka tuishi, tuwe na ule uzima wa milele. Yeye anasema anatupa uhai wa milele. Yeyote yule ambaye anamfuata Yesu, anamsikiliza Yesu na kumfuata, anapata uzima wa milele. Ndugu zangu katika Kristo, kuwa mwana kondoo wa Yesu Kristo ni kuwa pia mpole, kuwa mnyenyekevu. Mnafahamu sifa za mwana kondoo, ni mpole, ni mnyenyekevu, na kweli anajua sauti ya mchungaji wake. Hata mchungaji akiita lazima ataenda. Tunasema wakati mwingine tunaona mwana kondoo kama ni mnyama mjinga mjinga hivi, lakini hapana, sio mjinga, ni ambaye anaelewa hali yake ya wana kondoo na anaishi ipasavyo. Sisi pia kama wana wa Mungu ambao basi kwa namna ya pekee ni wana kondoo wa Mungu, ambao tumekuja pia huku duniani ili kujaribu kutimiza matakwa ya Mungu kila siku ya maisha yetu, ikiwa pia ni katika kuendeleza kazi nzima ya ukombozi, kwa sababu ndio mradi mkubwa ambao Mungu mwenyewe aliuanzisha toka alipomuumba mwanadamu. Kama kondoo wake, basi tunaalikwa kuwa daima tunasikia sauti yake na kuitii. Tunasikia na kuitii. Yeye anatulinda na maovu yote. Yeye anahakikisha kwamba tunapata uzima wa milele, kwa sababu mwanaye alikufa kwa ajili yetu na akafufuliwa, ili basi sisi tuweze kuwa na maisha ya uzima wa milele, tuweze kuwa na ahueni ya yale matembezi yetu ya kihija hapa duniani, tukijua kwamba na tukitumaini kwamba siku moja tutakuwa naye mbinguni. Kondoo wa Yesu Kristo, Yesu anawajua mmoja mmoja. Sisi ambao wote tumebatizwa, Yesu anatujua, ni kondoo wake. Anatupigania tuendelee kuishi katika hali ya neema, na hataki tupotee hata mmoja. Kwa hiyo hata mmoja akijaribu kusema mimi anamwendea shetani, hawezi, kwa sababu shetani hawezi kumchukua mwana-kondoo huyu kutoka mikononi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, hawezi kumtoa kwa Mungu. Tunasema tu kwa maneno, wakati mwingine kwa matendo yetu kwamba tumtaki Mungu, lakini kiundani bado tupo mikononi mwake. Kiundani bado tunamtegemea yeye. Kiundani katika mambo tunafanya, tunasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, japokuwa umeshatenda maovu hata ya kumwasi. Mungu yupo anatupigania daima. Yesu Kristo sasa hivi tena baada ya ufufuko anaendelea kufanya kazi ya kuwa daima pamoja nasi akituonyesha njia. Wewe ambaye unateseka, wewe ambaye unaumia katika maisha yako kila siku, mwendee Yesu Kristo akupoze. Mwendee Yesu Kristo akupeleke kwenye malisho mabichi, akupeleke kwenye sehemu nzuri ambapo unaweza kupata shibe, sehemu nzuri ambayo unaweza kukaa vizuri na kustawi kama mwana kondoo.
Katika Jumapili hii basi tuombe Mungu atujalie neema ya kutambua ni wanakondoo, na katika kwa kwetu wanakondoo tunaitwa kusikiliza, kufungua masikio yetu na kumsikia Yesu akiongea kupitia neno lake, akiongea kupitia watu wote ambao wametuzunguka, ndugu zetu, jamaa na marafiki, wale ambao wanatuongoza pale tulipo na kadhalika. Tunapaswa kufungua masikio yetu na kumsikia ili tusipotee njiani. Hapendi kumpoteza hata mmoja wetu. Kwa hiyo tunaalikwa kufanya hilo jambo kuu la kusikiliza. Mtu ambaye anasikiliza basi huyu hawezi kupotea kwa sababu anapata maelekezo sahihi ya kumwezesha kufika kule ambapo Mungu anataka afike. Ndugu zangu, kuweni wasikivu ili basi kama wanakondoo tuweze kuwa na huu uzima wa milele ambao Yesu Kristo amekuja ili tuweze kuupata na tuweze kuishi maisha ya furaha, ya amani na yenye heri, na baadaye basi kufurahi katika ufufuko wa wafu, na baadaye kufurahi katika mbingu, na baadaye kurudi kwa yule ambaye ametutuma hapa duniani. Mungu awabariki sana na watakia Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.